Niko Segerea mwisho. Hii ni WEMU Online TV. Niko na mama hapa, atuambie kwanza majina yake. Mama, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Fodia Mbogora Mkama.
Unaishi wapi na unajishughulisha na nini?
Naishi Segere, Tabata Segerea, najishughulisha na upishi wa vitumbua, mjasiriamali mdogo mdogo.
Haya, niambie yaliyokukumba mpaka kutaka WEMU Online TV kutembelee ni yapi?
Yanayonisibu ni changamoto za maisha. Mimi ni mama mjane.
Mhm.
Sasa hivi umri wangu na miaka 65. Naishi katika mazingira magumu kwa kweli.
Mhm.
Na pamoja na kusema najishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini hali ni ngumu sana. Kwanza kabisa naishi nyumba ya kupanga ambayo ninalipia kodi kila baada ya miezi 4 inabidi nitoe 100,000. Na kipato changu sasa hivi badala ya kupanda kinazidi kushuka. Pili, afya yangu mimi sasa hivi naona sio nzuri. Macho yangu hivi mnavyoniona hapa, nina presha ya macho. Haswa hili jicho la kushoto inakuwa shida sana kuangalia.
Mhm.
Naona maruerue tu. Sasa inanibidi inapofika muda kuamka kwangu ni kuanzia saa 9, saa 10 ili nikajishughulishe na kazi ya ujasiriamali. Kipato kwa kweli kinanisumbua sana, na ukiangalia sasa hivi umri umekwenda, nimeona kuvumilia na hili swala kwa kweli ndugu zangu ninaumia. Nimeamua kujitokeza kwa ndugu zangu wenye mioyo ya usamaria mwema, atakayeguswa na hii shida yangu anisaidie.
Namba yako ni ipi?
Namba yangu ni 0782467794 mwisho. Hiyo ni Airtel. Ya Tigo mpaka niangalie kwenye simu huwa siikumbuki kichwani.
Na huyu pembeni yako hapa ni nani?
Huyu pembeni yangu hapa ni mwanangu wa mwisho.
Mhm.
Hivyo mnavyomuona hapo ataonekana na umri mdogo, lakini ni kijana mwenye umri wa miaka 23. Ana tatizo la mtindio. Pili, ana tatizo la pumu ya ngozi. Nishajitahidi sana matibabu, lakini nafikia pahali ninakwama. Inafikia pahali hata kupata hela ya kununua dawa zake ninashindwa kwa sababu ya kipato changu ni kidogo.
Mhm.
Ukiangalia kodi ya nyumba ndio inayonisibu zaidi. Laiti kama ningekuwa labda na banda langu au na mji wangu, ina maana nguvu yangu kubwa ninayotumia ningekuwa naweza kuweka hata akiba, lakini nashindwa kuweka hata 100 kulingana na hali ya uchumi. Kwanza imekuwa ngumu. Haya, inafikia pahali ninapodaiwa kodi ya nyumba, yani ninakosa hata amani, kwa sababu mwenye nyumba akianza kudai ni mfululizo mpaka ninatamani hata nikaombe wapi, lakini najikuta uwezo wa kwenda kuomba sijui mitaani sina. Kwa hivyo najikita tu kwenye shughuli zangu za ujasiriamali, lakini sasa hivi badala ya kupanda nimezidi kushuka.
Na huyu kijana wako nikimtazama hapa naona kama anajielewa, hawezi kufanya chochote katika kukusaidia, labda ukatengeneza vitumbua na yeye akaviuza.
Huyu kijana tatizo lake yeye anajielewa, lakini ukimwambia hata kumfungia karanga wala hata zungushe mtaani hawezi, tuseme hataki. Sasa basi, kwa sababu ni kijana wangu na nimemzaa mimi mwenyewe, siwezi nikamtelekeza.
Mm.
Inabidi mimi mwenyewe nipambane kwa kila aina mali, lakini ninaumia kwa sababu ukiangalia sasa hivi umri wake na umri wa utu uzima wa kuweza kujitegemea, lakini ndio hivyo, hata ukimwambia nikupunguzie vitumbua wala hata uzungushe mitaani hataki. Kwa hiyo najikuta shughuli nyingi nazifanya mimi kama mimi, ninachoka kwa kweli ndugu zangu, ninachoka mpaka nasikia wakati mwingine moyo unakwenda mbio kwa sababu kwanza ya mawazo, pili kazi inazidi. Nilikuwa naomba watu wenye usamaria mwema wanisaidie. Pili, hii shughuli ya vitumbua ingewezekana hata ningeiacha nikajikita kwenye shughuli nyingine ambayo naweza nikaamka asubuhi hata nikaandaa kama ni mkaa wangu, nikaandaa, nikafunga, baadaye nikaendelea kuuza kwa sababu ni biashara ambayo haiozi.
Mtazamaji waweza kumsapoti mama. Unamsikia hapa, mwaka jana mwezi wa 9 umefiwa na mama yako.
Nilifiwa na mama yangu.
Ulivyorudi?
Nilivyorudi nimerudi tarehe 6, tarehe 7 nikashinda nimelala na malaria kali. Tarehe 8 mwenye nyumba akaja kunidai kodi. Wakati nimetoka kwenye msiba wa mama. Hapo kwa kweli kichwa kilinichemka, pa kuomba hela sina, pa kupata sina. Kwa hiyo unafanya kila jitihada zako, unaokota okota hapa na pale mpaka unafikia kulipa kodi yenyewe. Ukilipa nusu nusu, mwenye nyumba anakuja juu, anakutishia mpaka kukufukuza. Utaenda wapi?
Na nyumba yenyewe ni ya umeme au ni chumba cha giza?
Nyumba haina umeme, ni chumba cha giza, hakina sakafu wala umeme wala maji.
Ndio kama hivi mtazamaji, chumba hiki hakina umeme, hakina nini, ndio mnatumia chemli ile pale, ndio chemli wanayotumia.
Ile pale chini tunatumia.
Kwa hiyo waweza kusapoti familia hii inayoishi katika mazingira magumu, ni maeneo ya Segerea. Namba ya mama nikutajie tena namba ya mama hapa ili uweze kumsapoti kwa chochote kile. Namba yake ni 0782 46 77 94. Waweza kumsaidia mama huyu mjane. Namba ni 0782 46 77 94. Hadi wakati mwingine, WEMU Online TV ndivyo inavyoondoka maeneo ya Segerea.
Asante sana. Basi mama, ndio hivyo changamoto zinazonisibu ndio kama hivyo niko.
Kwa hiyo jitahidi umsaidie mama, hamna siri yoyote chini ya carpet, sawa eh?
Nikigundua
We anza kufanya biashara na mama bwana, kesho mi nakuja.
swali moja, nikigundua dada, nikigundua
Ndio tumpende mama, tumuonyeshe mama upendo.
Ndio hapo.
Kwa hiyo mtu akikupatia mtaji wa kuuza mkaa unachukua,
Nachukua kwa sababu mkaa ni kitu ambacho hakiozi, pamoja na kusema pia una changamoto zake, lakini kwa sababu mimi ni mjasiriamali, nimeshaelewa mahali penye faida ni wapi na penye hasara ni wapi. Mkaa si eti una faida moja kwa moja, na wenyewe una changamoto zake, lakini nitajua namna ya kuamka, maana hii ya kuamka usiku saa 9 nimechoka. Alafu sasa kibaya zaidi sasa hivi biashara imekuwa ni ngumu, hivi vitafunwa tafunwa ukipika vitumbua vinabaki, kwa hiyo unakuta badala ya kurudisha ile pesa uliyogharamika unajikuta tena unaanza moja, na unapoanza
na ndio maana umeacha hapo kijana anakula sasa.
ndio maana ndio kama hivyo mnavyoona vinabaki vinakuwa vya kuliwa tu ndani, hatimaye wakati mwingine na vitupa. Kwa hiyo unajikuta hata mtaji umekwisha. Sasa nikipata wasamaria wema wenye kuweza kunisaidia hata gunia ngapi za mkaa, natafuta site, nikiamka asubuhi na nafunga mkaa wangu mwenyewe, ninauza hata kama nitauza kopo ngapi, siaba, najua unaobaki hauozi.
Namba yako ya simu ni ipi tena?
Namba yangu ya simu ngoja niangalie hapa kwenye TV, nani mpaka niangalie kwenye nani hapa, kwa sababu kichwani huwa sikumbuki.
Wakati unaitafuta namba yako tuzungumze na kijana. Na kuona unakula vitumbua hapo mama katengeneza. Sasa mbona umsaidii mama kuuzauza biashara ndugu yangu?
nimsaidie, nimsaidie kutembeza biashara yangu.
Angalau uuze. Ama akikuletea vitumbua ukakaa navyo hapo ukauza tu. Kwani hela wewe si unaijua kwamba hii shilingi 500, hii 100.
Nasikia mi sitaki kuuza, sio kama tu sitaki kufanya biashara, unaona. Ila je, huyu mama nimwambia mimi kuuza biashara jakataa, ila naongeza hata nini kilo ya kagoma.
Kwamba vitumbua baadaye apike kilo 1 viwe kilo 2.
Sikiza, naongeza hata kilo 5 ili nitembeze, yeye akagoma.
Mama hapo sijaelewa anamaanisha nini?
Unasikia? Vitumbua hapo stendi, mara ya kwanza kwa kweli kulikuwa kuna maslahi sana. Nilikuwa naweza kupika hata kilo 5 kwa siku, kama siku za katikati ya wiki, na unauza unamaliza muda kama huu unakuta vimeisha.
Lakini kwa siku hizi sasa ukiangalia hali ya uchumi ilivyokuwa ngumu, siku hizi ninapika mpaka hata kilo 2.5 na viishi. Sasa yeye ananishauri kwamba ninunue mchele mwingi nipike vitumbua vingi, wakati kilo 2.5 zinashindikana kuisha. Hivi hiyo inaingia akilini kweli?
Hasa hiyo kilo moja ndugu yangu, si ndio hiyo hiyo mgawane na mama, yeye auze nusu na wewe nusu. Uone mama umri wake. Eh?
Nasikia dadangu, mimi napenda nikumbuke ukweli haswa kwa Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Anasema kwamba msema ukweli ni mpendwa nani wa Mungu. Je, sikiza, kama nikitembeza labda akipita nyumba ina familia kubwa, akichukua vyote imeisha, na kuna mwingine hataki, nitafanyeje?
Kesho yake si ndio utajua hapa kuna soko nitapeleka. Embu anza bwana, umsaidie mama, sawa eh?
Hamna tatizo, nipo tayari.
Nikija tena kesho mi nikute ushaanza kumsaidia mama, sawa?
Kwa hilo hamna tatizo, ila na yeye angeongeza hata nini kilo.
Anza kwanza hiyo hiyo ndogo.
Sasa uongeze kilo wakati vichache vinashindikana kweli.
Safari moja inaanzisha nyingine, kwa hiyo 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 ndogo mnaenda nayo, sawa eh?
Na je, vikiisha vyote kesho nitafanyeje?
Ah, kesho sasa ndio mnaongeza.
Ile ni shida kwa kweli.
Nasikia vikiisha kesho nitafanyeje?
Ehe.
Umeona?
Yaani hapo ndo kuna hoja.
Umemwona?
Mtazamaji, hebu niambie, unaitwa nani tena mtoto mzuri kijana?
Yeye mwenyewe anajua jina langu.
Wewe unaitwa nani eti?
Taki nipunguke ukweli.
Funguka bwana, funguka.
Taki nipunguke.
Funguka.
Umemwona mama?
Mungu mwenyewe anajua.
Funguka bwana, funguka, biashara iende. Siku nyingine nikija hapa na mimi mambo yangu safi.
Nasikia ningemuuliza mama mwenyewe ndo aliyekuleta.
Mm. Si ndio na wewe lazima nikuulize. Maana wewe hata karanga ndugu yangu huuzi, hutaki.
Na hapa Segerea ukijishughulisha hela ipo.
Angalau hata karanga.
Nasikia dada, mimi fanya biashara sio kwamba eti sipendi, no, napenda.
Mm, mm. Ila iwe biashara kubwa.
Sikiza, ila time, muda upo.
Umeona?
Huna muda.
Ukifikiria, sikiza, ukifikiria mimi mwenyewe na ratiba zangu, unaona ninazonibana nikasiri.
Umeona?
Je, nitaweza kweli?
Ratiba gani?
Nitaweza kweli?
Una ratiba gani kwani?
Yeye mwenyewe anazijua, mwambie.
Umeona?
Biashara asubuhi, mambo yako mengine jioni. Kama ni kanisani unaenda zako jioni.
Yeye mwenyewe anajua, kwani alikueleza nini mama?
Ndio naongea naye hapa.
Ndio nampa pasi naye akueleze.
Haya mama, umepewa pasi. Hebu tupe kwanza namba ile.
Haya. Haya.
Mhm.
Namba yangu ya Tigo ni 07
Mhm.
07 13 83 0 17 8. Na maana ni 78 hii hapa.
Aha, namba ya mama ni 0713 83 01 78. Ukiguswa mtazamaji, waweza kusapoti familia hii, walau basi kilo hiyo ya mchele ikaongezeka, ili mama auze vitumbua kwa wingi, ama ukasapoti wakapata mtaji wa kuuza mkaa. Na kijana pale kama unavyomuona anakuambia anataka kilo nyingi ili afanye biashara nzuri, na bado anasema muda upo wa kufanya biashara na mambo yake. Mambo ndio hayo, Segerea hii.
Ratiba tuseme zinanibana.
Ndugu yangu, mambo yako si safi sana, ratiba inakubana.
Dada, kwa nini unacheka?
Niwe furahi mdogo wangu.
Kwani mama kakueleza nini?
Hajaniambia chochote.
Na mashaka
Usiwe na mashaka.
Na mashaka gani?
Mashaka gani wakati huu ndo mama yako mwenyewe? Nani kama mama?
dada yangu nina hofu.
Una hofu?